Bwana, kuna big issue hii ambayo of course imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba direct imeweza kumuhusu moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutokea 254 pale, lakini pia amekuwa popular pia kutoka hapa 255 nikimaanisha Kenya na hapa Tanzania, kutokana pia na uhusiano mkubwa ambao alishawahi kuwa nao kwa namna moja nyingine, hasa kwenye sekta ya kimapenzi kwa namna kama hiyo ambayo of course imekuwa ni reason kubwa sana yeye kuweza kupata popularity ya watu kuendelea kufuatilia kitu ambacho anakifanya kutoka hapa 255 Bongo Tanzania. So huyu bwana amekuwa ni mmoja kati ya maartist ambao of course wamekuwa ni ma-influencer wakubwa, lakini pia wameweza kufanikiwa sana kwenye engo ya biashara yake ambayo anakuwa anaifanya either ya music, lakini pia na umodo ambao imeweza kumsaidia pia kuweza kujikuta kwamba anapata maokoto mengi sana kupitia endorsement za makampuni, lakini pia deals ambazo zinakuwa zinakuja mezani, basi zinakuwa ni deals nzito zaidi na zinazidi kumfanikisha siku hadi siku. Basi huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna ambaye of course alishaikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz way back, ambaye Diamond Platnumz for sure ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kwenye engo ya music kutokea hapa Afrika. Ni moja kati ya tunu naweza nikasema au talent kubwa sana kutokea hapa 255 ambayo hii imekuwa ni blessing sana na inafanya vizuri sana kwenye industry, na imekuwa ni moja kati ya talent ambayo inafungua milango kwa kuziaminisha talent zingine kwamba zinaweza zikafanya vizuri sana katika engo ya music, na muziki ukaweza kuwa ni part ya moja ya sababu kubwa sana kuweza kubadilisha maisha yao kwa namna moja nyingine. So kumekuwa kuna ukaribu mkubwa sana baina ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kutoka kwamba kwenye mahusiano yao bwana, kabla ya kuweza kuachana, basi walikuwa wamepeana zawadi, na hii zawadi bwana ni zawadi ya kuwa na mtoto ambaye huyu si mwingine bali ni Naseeb Junior, ambaye of course amekuwa ni reason kubwa kwao kuendelea kulink up siku hadi siku, lakini pia kuhakikisha kwamba anaendelea ku ensure kwamba mtoto wao anakuwa na grow up katika mazingira ambayo ni bora zaidi. So wamekuwa wakikutana mara kwa mara na hizi zimekuwa zikiendelea kudumisha ule ushirikiano na upendo baina yao, japokuwa kila mmoja bwana amekuwa akimove on. Sometimes tumeweza kuona Diamond Platnumz ameweza kumove on na kuweza kumtafuta mpenzi mwingine ambaye right now amekuwa akilon naye, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. Lakini vivyo hivyo kwa upande pia wa Tanasha Donna ambaye of course amekuwa akitafuta so many times mtu mwingine wa kuendelea kumpa furaha kama ni mwenza wake kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kimekuwa ni part of life. Lakini kuna hili jambo ambalo limeweza kuhappen na of course limeweza kumshtusha sana Diamond Platnumz kwa sababu haku expect kwamba kitu kama hichi kinaweza kikamtokea mtu kama vile Tanasha Donna, na kimemkuta katika wakati ambao ni mbaya sana, kiasi kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kuhuzunishwa sana na jambo hili ambalo limeweza kumkuta Tanasha Donna, kwamba Tanasha Donna akikutwa na jambo obvious, basi ni direct hata mtoto wake amempata na Diamond Platnumz, basi anakuwa anaathirika kwa namna moja nyingine, na hii ni kutokana na kwamba kuna aina ya chakula ambacho ameweza kukitumia of course, na hichi ndicho ambacho kimemletea madhara makubwa sana kwenye mwili wake na kujikuta kwamba kuna baadhi bwana ya parts katika mwili wake zimeanza kuvimba kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku kuanza kujikuta kwamba anaanza kuharibika, na hili ni moja kati ya tatizo ambalo limeweza kumjia na kumkuta Tanasha Donna, kitu ambacho of course kimeweza kuumiza watu wengi sana, lakini pia kuweza kushangaza watu wengi sana. Na moja kati ya mtu ambaye amejikuta bwana ameumiza sana mpaka kufikia hatua bwana ya kujihisi kwamba anachanganyikiwa, basi ni Diamond Platnumz, kutokana na kwamba amekuwa akirespect vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna amekuwa akivifanya, lakini pia mchango wake mkubwa katika industry hii ambayo ye yupo ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imekuwa na impact kubwa sana, lakini pia imezua pia taharuki naweza nikasema kwa watu wengi sana, kwa sababu hawaku expect kitu kama hichi kinaweza kika happen na kuweza kumuaffect kwa level hii mtu kama Tanasha Donna, kutokana na kwamba Tanasha Donna amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya maintenance nzuri sana katika mwili wake, kutokana na mwili wake ndio ambao unakuwa ukimpa madili mengi sana, kutokana na kwamba engagement ya watu inakuwa inaongezeka katika social media, lakini inavyozidi kuongezeka basi hata Kampuni tofauti tofauti, anakuwa anafikiria basi kuweza kumpatia endorsement, lakini pia kumhakikishia kwamba anafikia level fulani hivi katika engo ya kibiashara, kutokana na kuwa naamini kwamba promotion yake basi inakuwa ni moja kati ya promotion ambazo zinakuwa zina nguvu kwa namna moja nyingine. So all in all bana, hii issue imekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa sana kwenye industry kwa sababu imewahusisha masuperstars ambao ni wakubwa zaidi, ambao of course wamekuwa na cloud kubwa sana ya watu katika industry na wamekuwa wakifuatiliwa kwa kipindi cha muda mrefu sana. Lakini moja kati ya watu wengine ambao wameonekana wakihuzunishwa sana na taarifa kama hizi basi si mwingine bali ni mamake na Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa akimkubali sana Tanasha Donna kutokana na kwamba kwanza amefanikiwa kumpatia mtoto Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior, mtoto ambaye amekuwa akimu appreciate so many times na akimpenda, naweza nikasema kati ya watoto wa Diamond Platnumz, basi huyu naweza nikasema ndo first priority kwa mamake na Diamond Platnumz. Lakini pia kutokana na ule ukarimu ambao Tanasha Donna anakuwa anauonesha mara kadha wa kadha pindi ambapo anakuwa anakuja hapa 255. So hii kitu imekuwa ikimuumiza sana mamake na Diamond Platnumz pindi anakuwa anaona kwamba Tanasha Donna anakuwa anapitia hizi nyakati ambazo of course ni season ambazo sio nzuri, na haswa kama tunavyojua kwamba afya bwana ndio mtaji mkubwa sana. So hii kitu imeweza kumuumiza pia, lakini pia imeweza kuacha scars ambayo ni kubwa sana kwenye industry, kwa sababu huyu ni moja kati ya magota ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wake na wanazidi kuwakilisha pia masuala ya umodo vizuri sana. Lakini pia ukimtaja tu Tanasha Donna basi obvious huwezi ukasahau kumtaja Diamond Platnumz. So kuna upande ambao anakuwa na impact nzuri sana kwa Diamond Platnumz kuweza kupromote na vitu kaa hizo. Lakini moja kati ya mahasimu wake wakubwa katika industry hii bwana Zuchu, inaonekana naye bwana ameweza kuliona hili swala na of course ameweza kuguswa kwa upande wa kibinadamu, japokuwa amekuwa akiona quarrels, vitu kaa hizo zimekuwa zikitokea mara kadha wa kadha, lakini bwana katika upande wa kibinadamu obvious naye ameguswa na hili swala ambalo limeweza kumfika Tanasha Donna. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana kwa Zuchu pia imeweza kumfanya pia awe katika namna ambayo imekuwa ni bad situation, kutokana na kwamba amekuwa akiona mchango positive pia kwa Tanasha Donna ambao amekuwa akimshow up kwake, lakini pia japokuwa amekuwa akiingia kwenye quarrels sometimes kwenye vitu kama hizo, lakini kwenye upande ambao ni chanya amekuwa akiona kwamba ana play big party kwa upande wake na kumhakikishia kwamba naye mwenyewe anakuwa yupo katika eneo fulani ambalo anakuwa ni zuri sana katika kutimiza baadhi ya vitu vyake. So kwa hili lilomkuta limeweza kumhuzunisha na kumfanya naye mwenyewe feel so desperate kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel na kuweza kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu roho inapenda.